Makabidhiano hayo yamefanyika katika mwambao wa Ziwa Tanganyika, kijiji cha Kipili, wilaya ya Nkasi, mkoani Rukwa, yakishuhudiwa na kamanda wa kikosi cha wanamaji Tanzania ACP Moshi Sokoro.
Pande mashua hii ilikabidhiwa kikosi cha wanamaji Tanzania mwaka 1980 kutoka Yugoslavia ikiwa na injini aina ya MWM na kupelekwa kikosi cha polisi wanamaji Itungi Kyela Mbeya mpaka ilipopewa uhamisho kwenda mkoa wa Rukwa kikosi cha polisi wanamaji Kipili kwa kupitia nchi jirani ya Zambia katika bandari ya Mkurungu tarehe 8 wa kwanza 2007 na kuondoka tarehe 10 mwezi wa kwanza 2007 ambapo ilifika Kipili Rukwa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2007. Kwa ndipo ilipofika hapa.
Mwakilishi wa mkuu wa jeshi la polisi ACP Golden Chigwanda akieleza namna walivyoipokea taarifa ya uhamisho wa boti hiyo, huku mwakilishi wa jeshi la wananchi JWTZ wanamaji ameishukuru Wizara ya Fedha na jeshi la polisi kwa uhamisho wa boti hiyo na ameahidi kuitunza ili kuimarisha ulinzi na usalama.
Tarehe 28 mwezi wa 3 2023 Jeshi la Polisi lilipokea barua kutoka kwa Hakikimali. Kwa mali inapotoka kwenda sehemu nyingine, yeye ndo anaiandikia kwamba na mimi nimethibitisha kwamba hiyo mali imehama kutoka jeshi la polisi kwenda jeshi la wananchi kama tulivyokuwa tumeelekeza. Kwa mali zote tulizonazo huko maofisini hapa ni mali za serikali ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha.
Tukuhakikishie msimamizi wa mali za serikali, tutajitahidi kuitunza na itafanya kazi iliyokusudiwa katika kuhakikisha kwamba mipaka yetu, eneo la maji inakuwa salama na kwamba raia wetu wanafanya kazi katika mazingira ambayo yako salama zaidi na shughuli za kiuchumi zinaendelea katika ukanda wetu.
Kwa upande wake, msimamizi wa mali za serikali mkoa wa Rukwa, Saidi Mtarura, akiwakilisha Wizara ya Fedha, amelitaka jeshi la wananchi kuitunza boti hiyo ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa na serikali.
Mimi nipenda tu kusema kutokana na changamoto ambazo kamishna ametueleza hapa, hilo boti, pamoja na hivyo itatusaidia kuongeza usalama na kufanya ulinzi katika eneo letu hili la Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo naomba tuendelee kuzisimamia hizi mali za serikali, kuzitunza kwa maslahi mapana ya taifa hili.